Alright, ni siku nyingine tena Mungu ametupa nafasi ya kuweza kukutana mimi na wewe mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum TV. Nikukumbushe tu kipindi hewani ni Gospel Update. Uko na mimi Nuru Mabula. Kipindi hiki kinakupa fursa na nafasi wewe mpenzi mtazamaji kuweza kupata matukio na taarifa mbalimbali kuhusiana na Injili pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili. Na ninazo story kadhaa hapa ambazo natamani kushare au kukushirikisha wewe, na naamini story hizi zitaweza kukupa kitu, yani kuna kitu utaweza kukipata ambacho kitaweza kukusaidia katika story hizi ambazo niko nazo hapa. Na ningependa kuanza na Zabron Singers, na naamini utakuwa unawafahamu watumishi wa Mungu hawa, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Na kama ilivyo ada kwao kutoa vitu vizuri, wametoa nyimbo yao nzuri ambayo inaitwa Atafanya Kitu. Nyimbo ya Atafanya Kitu ni nyimbo nzuri sana na imekuwa na quality nzuri na pia wameiweka katika mfumo mzuri kabisa. Na nyimbo hii bana, ndani ya masaa 20 imeweza kuwa na viewers zaidi ya 300,000. Watu zaidi ya 300,000 wameweza kuitazama, kitu ambacho kinaonesha kwamba hawa watu wanakubalika na wamepokelewa vizuri, na hii nyimbo watu wameipokea vizuri. Mapokezi ya hii nyimbo yamekuwa mazuri kabisa. Hivyo basi, kama wewe hujaweza kuitazama nyimbo hii ya Atafanya Kitu, niweze kukukaribisha uweze kwenda kuitazama nyimbo hii katika ukurasa wao wa YouTube, channel yao ya YouTube. Ukiandika pale Zabron Singers utaweza kuipata nyimbo hii ya Atafanya Kitu. Okay, na kuachana na story hiyo, story ambayo niko nayo hapa siku hii ya leo ni kuhusiana na siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi hii Pastor Tony Kapola atakuwa pale Millennium Tower Makumbusho kwa ajili ya ibada ya maombi. Ameweza kusisitiza katika ukurasa wake wa Instagram Tony Kapola kuwasihi watu muweze kufika kwa ajili ya kufanya maombi. Na maombi haya yataanza saa 10:30 mpaka saa 1 jioni. Saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni pale Millennium Tower. Kama uko nyumbani au kazini unaweza ukatoka mida hiyo ukaweza kufika pale. Kitu kingine ambacho amekisema Pastor Tony Kapola, amezungumza huu mwaka ndo kwanza umeanza na unaanza kwa maombi, unaweza ukajiandaa kwa maombi. Wakati kelele za na vurugu mbalimbali za maisha zikiendelea, amesema sisi hatutokaa kimya. Hata shetani akiwa anapiga kelele pamoja na maajenti wake, sisi hatutokaa kimya. Tunawasha moto tukiendelea kumtafuta Bwana na kusisitiza kwamba sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana. Hivyo basi niweze kukusii uweze kufika pale majira ya saa 10:30 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Siku ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza, Our Revival of Girls Tanzania wanakuletea kliniki ya mama na binti. Kliniki ya mama na binti hii itakuwa imeambatana na mambo mbalimbali ambayo ni kama vile maombi. Sio maombi tu, kutakuwa na ushauri, na ushauri huu utatolewa na mwanasaikolojia. Kuna mwanasaikolojia atakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kukupa ushauri. Kitu kingine pia ambacho kitakuwepo siku hiyo ya tarehe 28, kutakuwa na elimu pamoja na ushauri juu ya masuala mazima ya biashara, wewe kama binti na kufanya biashara. Lakini sio hivyo tu, kutakuwa na maombi kwa ajili ya kufunguliwa. Kama wewe unahisi una vifungo fulani umefungwa na ni binti, unakaribishwa na Revival of Girls Tanzania. Ibada hii itaanza saa 7 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea akaunti yao ya Instagram, wanafahamika kama Legista_Tanzania. Ukiandika Legista_Tanzania utaweza kuwapata watu hawa na taarifa zingine ambazo zitakuelezea ni mahali gani au ni vitu gani. Utaweza kupata vitu vingine pale katika akaunti yao ya Instagram. Tukiachana na hiyo, swali nyingine ambayo ninayo bana hapa, Mchungaji Emmanuel Tambwe alikuwa akihubiri, amesikika katika mahubiri ambayo alikuwa akihubiri akisema kulalamika sio kuondoa tatizo. Yaani kulalamika hakuondoi tatizo. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kulalamika na umekuwa mtu akikosea, yani wewe unalaumu tu, unafanya kulalamika, yeye amesema hakuondoi tatizo. Na ameweza kugusia kwamba katika maandiko matakatifu, yaani Biblia, Mungu anasema mwenzako, ndugu yako anapokosea, mfate umuonye, umpe maonyo. Mtu akikukosea si sawa ukikaa ukaanza kulalamika au kitu kimefanyika na kimekukwaza, ukikaa ukalalamika hakutaondoa tatizo. Kusolve tatizo hilo, kitu ambacho unatakiwa kufanya na ambacho mtumishi wa Mungu huyu kashauri, unatakiwa kumfata huyo mtu au kumwambia mtu anayehusika katika hilo jambo na kumwambia kwamba kitu alichokifanya sio sawa, na ukampa kama una njia nyingine ya kuweza kufanya ya kusolve tatizo hilo ukalifanya, lakini usikae tu na kuanza kulalamika na kuanza kumtwisha mtu lawama, yaani mimi singekuwa fulani, ningekuwa nimetoboa sana. Hapana, sio kweli, sio kweli na haitakiwi kuwa hivyo. Kitu cha kufanya, acha malalamiko naendelea kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Okay, tukiachana na story hiyo, story nyingine ambayo niko nayo hapo, siku ya tarehe 28, kama tunavyojua mwezi huu ni wa kwanza na bado mwaka ni mbichi kabisa, kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuwa na moment za kuomba, moment za maombi. Na kanisa la World Alive Center linalopatikana Kimara Baruti, siku ya tarehe 28 watakuwa na maombi ya mama na binti. Siku hii itamkutanisha mama na binti, yani mwanamke pamoja na binti mahali pale. Watakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini sio tu kuzungumza, watakuwa na event hiyo ya maombi. Kutakuwa na kipengele cha maombi pia. Hii kwa sababu katika Biblia pia imeandikwa mwanamke anatakiwa amwelekeze binti. Wanawake wana jukumu kubwa sana la kukaa na mabinti na kuongea nao. Kwa kanisa hili la World Alive Tanzania wameweza kuwa na hiyo moment ambayo inamkutanisha mama na binti kwa ajili ya vitu mbalimbali kama hivyo. Hivyo basi, ukiwa mdada wa jijini Dar es Salaam, usipange kukosa katika tukio hilo ambalo litafanyika siku ya tarehe 28. Na kwa maelezo zaidi au kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea ukurasa wa Instagram wa kanisa, page ya Instagram ya kanisa kwa jina la World Alive Center bila kuruka space, yani unaandika kama ilivyo World Alive Center, utaweza kupata maelezo na taarifa mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kufika vizuri kabisa. Okay, na kwa kufikia hapo nipende kukuambia kwamba tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Gospel Updates. Nipende kukushukuru wewe mpenzi mtazamaji uliokuwa ukinifuatilia kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki hapa, na ulikuwa na mimi Nuru Mabula. Hivyo basi nipende kukusisitiza uweze kutembelea akaunti zetu za Habari Maalum TV, Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Kwa heri, tukutane kipindi kingine kijacho.